Okay, sasa karibu tuone jinsi ya kusimulia habari. Nimekwisha kukuelekeza namna ya kuandaa masimulizi kwenye somo lililotangulia, na hapa nakuelekeza jinsi ya kuandaa ya kusimulia hiyo habari. Yako mashauri ambayo mwalimu unapaswa uyajue unapoisimulia habari yako, mambo ambayo uzingatie unaposimulia habari yako. Hebu ufuatane nami uone kuna vipengele kama vitatu ambavyo unatakiwa uvifuate. Unatazamwa katika vipengele hivyo kwamba uko vizuri katika usimuliaji wako habari. Katika hayo mambo matatu ambayo unaangaliwa kwamba unapimwa kutokana na hayo usimuliaji wako, jambo la kwanza ni mpangilio wa habari yako, umeipanga vipi habari yako. Lakini jambo la pili ni unavyosikika, unasikikaje katika kusimulia kwako, maneno yako unayoyatumia unasikika vipi. Lakini jambo la tatu ni muonekano wako hapo mbele ya wale unaowasimulia, mbele ya watoto pale darasani, unaonekanaje muonekano wako? Hebu nikufafanulie kidogo sasa kuanzia hili jambo la kwanza. Tunaposema mpangilio, maana yake umeipanga vipi habari yako. Katika hili unatakiwa, jambo la kwanza, mwalimu unapaswa ujue habari barabara, ujue habari vizuri. Hauwezi kusimulia habari ambayo hujaijua wewe mwenyewe, utajikanyaga kanyaga tu pale, utakosea tu. Kwa hiyo uijue habari vizuri, jambo la kwanza. Jambo la pili, upange mambo ya masimulizi yako kwa mfululizo mzuri, kwa mfululizo ule uwe vizuri. Na kwenye somo lililotangulia nilikwambia ukiwa una vidokezo uandike vidokezo vile vitakusaidia kwamba sasa utasimulia vizuri. Hakikisha una mtiririko wako uko vizuri. Lakini jambo la tatu, kwenye muonekano wako usitoboe mwisho wa habari kabla ya wakati. Yeah. Maana yake nini? Habari yoyote ile, hata iwe ya kawaida tu mtaani umeisikia, watu huwa wanataka kufuatilia nini hatima yake, hatimaye nini kilitokea. Watu wanafuata kujua mwisho, hata watoto ndivyo walivyo, wanataka kufuatilia mwisho, sasa ilikuwaje? Sasa kwa mfano ukasimulia au umesimulia habari za Lazaro, unasema kwamba kwa mfano unasema Lazaro alikuwa ameugua sana akafa, lakini Yesu alimfufua. Hivi unajua umeshamaliza mwisho wa habari. Hata ukasema haya sasa, hebu natusikilize ilikuwaje mpaka akamfufua. Hivi mtu hana hamu ya kukusikiliza tena. Anaendelea kusema si alifufuka, si alifufuka. Umeua kabisa ile hamu ya kusikiliza masimulizi yako. Kwa hiyo inatakiwa uende hatua kwa hatua kama ilivyotokea, tiririka vile mpaka hatimaye ilitokea nini pale mwisho. Usitoboe mwisho wa habari kabla ya wakati wake. Lakini bi yake ndio nimesema kwamba unasikika vipi. Utaona namba zangu nimefululiza mfululizo yule ule mmoja, maana yake nina mambo kama 12 nitakwambia hapa. Sasa kwenye bi yake unaonekana vipi? Unasikika vipi maneno yako? Unasikika vipi? Tunataka tukusikie vipi? Jambalo sasa kwenye mfululizo wa namba ni namba 4, lakini ni mambo ya kipengele cha pili. Unatakiwa utumie maneno yanayoeleweka tunapokusikia. Tukusikie ukitumia maneno yanayoeleweka. Pale kwenye maandalizi ya masimulizi nilikwambia kwamba unatakiwa utafsiri maneno magumu yaliyotumika. Kwa hiyo lugha yako unayotumia, maneno unayoyatumia yanaeleweka, ili hawa watoto wapate kitu unachotaka, unacholenga, wakijue na wakiishi kwenye maisha yao. Lakini jambo la pili kwenye kukusikia ambalo sasa ni la tano hapa kwenye mfululizo wa namba zangu, tumia maneno kama yalivyosemwa. Yaani tunaita direct speech. Tumia maneno kama yalivyosemwa. Maana yake nini? Umesimulia kwa mfano habari za Zakayo, jinsi ambavyo alikutana na Yesu, Alivyokuwa na hamu ya kumwona Yesu. Basi kutumia maneno kama yalivyosemwa ni tofauti nikisimulia kwa mfano padogo pale kwamba Yesu alikwenda akafika pale chini ya mti, Zakayo alipokuwa juu ya mti, akamwambia Zakayo ashuke kwenye mti kwa sababu angeenda kushinda nyumbani kwake siku ile. Hii haina nguvu sana kuliko manake hutumii kama ilivyosemwa, lakini ni tofauti kabisa na nikisema kwamba Yesu alipofika pale akasema, Zakayo shuka, maana leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Yaani kama alivyotamka, kama alivyokuwa akisema, unaliwasilisha vile vile. Akasema, Zakayo shuka, maana leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Kwa hiyo tumia kama yalivyosemwa. Lakini jambo lingine tunavyokutazama pale, tunapokusikiliza pale, tunavyokusikiliza, tunataka usimulie, inatakiwa usimulie kwa kuigiza igiza. Simulia kwa kuigiza igiza. Kwa mfano hiyo habari ya Zakayo unasimulia basi kwa kuigiza, unasema Zakayo alikuwa mfupi wa kimo. Kwa mfano walau igiza kwamba alikuwa mfupi, waone alikuwa mfupi kimo chake. Lakini hata hapo anapofika chini, anapofika kwenye mti, kwamba aliposhindwa kupenya amfikie Yesu, basi akakimbia, akakimbia akaenda kufika pale kwenye mti, akapanda kwenye mti, akapanda kwenye mti. Basi akawa akichungulia pale chini umati unaokuja ili amuone Yesu. Unaigiza namna ile, lakini pia unaigiza Yesu alipofika pale akatazama juu ya mti akamwona Zakayo, akasema, Zakayo shuka, kwa maana shuka upesi, maana leo imenipasa kushinda nyumbani mwako Zakayo. Basi unaigiza namna ile, habari inakuwa nzuri, unavutwa kuona vitendo vyako na yale maneno unayosimulia. Lakini jambo lingine, unatakiwa tunapokusikia yale maneno yako, tukusikie namna gani? Ubadilishe sauti kufuatana na habari ilivyo. Badili sauti unaposimulia kufuata habari ile ilivyo. Kama ni habari ile alikuwa amesema kwa ukali, basi unabadilisha unasema kwa ukali vile vile. Kama alisema kwa unyonge, basi unasema kinyonge hivyo hivyo. Kama alisema kwa furaha, basi unaonyesha alivyosema kwa furaha namna ile ile. Kwa hiyo badili sauti kufuata habari ilivyo, unabadilisha sauti yako vile vile. Lakini jambo jingine, tumia sauti inayopatana na ukubwa wa chumba na idadi ya watoto walioko pale mahali. Hauwezi kufika unafundisha watoto, kumbe watoto wako hapa jirani tu, halafu unapiga kelele muda wote mpaka kule, inaanza kuwa inasumbua hata masikio ya watoto hapa. Kwa hiyo unatumia sauti ile inayolingana na idadi ya watoto, lakini kama unaweza ukakuta watoto wamekaa mpaka mwisho wa darasa kule, halafu wewe unaongea kama unaongea na watoto wako hapa. Inabidi sauti ilingane, kama wamekaa mpaka kule, useme kuhakikisha mpaka mtoto yule aliyepo kiti cha mwisho pale darasani anakusikia na kukuelewa. Kwa hiyo usikike namna vile. Na chumba kama ni kidogo basi unatumia kufuata ile, lakini kama chumba ni kikubwa uhakikishe sauti yako inakwenda mpaka pale mwisho wa chumba. Ndivyo unavyo ili uweze kusikika vizuri kwa wanafunzi wote. Lakini sasa kipengele hicho cha tatu na cha mwisho ni mambo yanayoonekana. Unaonekanaje? Muonekano wako wewe msimuliaji, wewe mwalimu, mbele ya watoto wako, mbele ya wanafunzi pale, unaonekana vipi? Baadhi ya mambo ambayo unatazama hapo, kwanza uonyeshe uso wa furaha. Hii ni jumla ya habari yako unayesimulia. Utabadilisha tu pale nilisema ufuate hali yako, uigize na kufuata ilivyokuwa, na ni kama ni mahali kwenye historia kulikuwa kwa furaha unakuwa vile, lakini kwa ujumla, jumla ya masimulizi yako, hebu ufurahie kile unachokisimulia.
Kama utabadili kwa maana ya kusimulia kwenye kubadilika pale, hata sura basi utabadilika kufuata pale, labda akafika, labda huyu Lazaro akafa, labda pale ndo unabadilisha. Lakini kwa ujumla wake, masimulizi yake kwa ujumla, onyesha uso wa furaha kwamba unafurahi kuwasimulia ile habari, unapenda kuwasimulia ile habari, unawapenda na wao. Onyesha uso wa furaha kwamba unapenda wajue hicho unachotaka kukisimulia. Lakini uonekane vipi tena? Uonekane usiwe mtu wa kutembea tembea darasani. Kwa mfano unasema ikawa hivi, unatembea mpaka unafika kwa huu. Sasa unabaki watoto wanahengi tu, wageuke kuangalia huku huku, yani darasa linakosa utulivu. Lakini pia usisimame tu kama mlingoti. Yaani tangu umeanza kusimulia habari yako nasema basi huyu Zakayo aliposhindwa kumwona Yesu kwa ajili ya kimo chake akaamua aende apande kwenye mti. Umesimama tu pale pale, utamu wa habari tena unaharibika. Kwa hiyo sasa unatakiwa usitembee tembee ovyo, lakini usisimame mahali pamoja. Nadhani utanielewa namaanisha nini hapo. Lakini jambo jingine hapa kwenye unavyoonekana, muonekano wako pale, uangalie watoto wote, waangalie wanafunzi wako wote. Ipo shida kwa walimu hata na wahubiri mara nyingi. Unakuta wanafunzi wengi darasa lake zima huku wako huku na huku, lakini unakuta mtu anavutwa na upande mmoja. Unafundisha, umegawa darasa, yani unaongea na hawa tu. Yani kwa watoto ni mbaya sana hiyo. Ya wa huku tayari wanajua kwanza huwapendi, kwanza wewe haupendi wajue unachokifundisha. Yani unakuwa ni uonezi mkubwa. Wanajua hapa hana shida na sisi, kwanza hata kwamba mimi niko hapa darasani hanioni kabisa, hana muda na mimi. Kwa hiyo usibaki upande mmoja, waangalie wote. Hebu uone hao wote ni wako, usipendelee. Usifungwe na upande mmoja au mtoto mmoja unabaki unamwangalia yule, wote wanabaki kwamba mwalimu anampenda fulani tu yule pale, sisi wengine hatupendi. Maana yake hata wakifikia unauliza swali, unawaangalia wote, hata wakinyosha mikono uwaone wote, toka walio upande upande mpaka kule nyuma unawaona wote. Na hata kama kuna maswali wanajibu, wape nafasi huku, halafu baadaye tena kule, baadaye na kule, wajue pande zote kwamba wote unawaona na wote unawafundisha. Usiwagawe wanafunzi, waangalie wote, wafundishe wote, washirikishe wote. Jitahidi sana. Hicho kitu walimu wengi wakinawasumbua. Unakuta tu macho yako yanavutwa mahali fulani, lakini lazima upambane nacho kuhakikisha unakifuta, unakuwa na wote pamoja. Sasa jambo la mwisho katika namna ya kusimulia habari, na namaliza katika kipengele hiki, tunapokutazama, unapotazama usifungwe mno na daftari yako ya maandalio. Usifungwe na daftari yako ya maandalio, usifungwe mno na hapo. Yaani mwalimu unaingia toka ulivyoingia hapo darasani, unasimulia habari yako, unasimulia huko tu kwenye daftari lako la lesson plan. Unaangalia masimulizi yako, vile vidokezo nilivyokuambia, unasimulia huku umeangalia tu hapa. Sasa hao wanafunzi huko wanaanza kufinyana, wanaanza kukucheka, wengine wanaanza vitu huko vimbwanga, utulivu wa darasa utakuwa haupo. Maana yake ni kama unajisimulia mwenyewe. Usifungwe na daftari. Nilipokuambia habari za kuandaa masimulizi, nikakwambia kwamba kazi ya vidokezo, utafungua daftari yako hapa unaiweka, halafu hilo daftari yako ya maandalio ni unapitia na kutupia jicho ili uelewe katika mtiririko wa masimulizi yako uko kipengele gani, ili habari yako mfululizo wake, mtiririko wake ule uende vizuri, kwa sababu umeweka vikumbushi vyako pale. Kwa hiyo ni ya kupita na kuangalia tu dakika moja, sekunde kidogo tu natupia jicho na nikutupia tu hivi, umeshaelewa, unaendelea kipengele. Lakini mwenzangu, kama unabaki unasoma hivi, hapo haiwezekani, hapo kazi itashindikana. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu ambayo uyazingatie, ni mashauri. Nimeandika hapa mashauri.
Mashauri yako mwalimu, ili uweze kusimulia vizuri habari yako, wanafunzi wakuelewe, wamwelewe Yesu Kristo, wavutwe kumpenda, kumfuata, kumtegemea katika maisha yao namna hiyo. Basi mwalimu, ninakupongeza, ninakushukuru, naamini kwamba unaelewa. Ninakuomba tena uendelee kuwa pamoja nami katika masomo yatakayoendelea ya jinsi ya kufundisha elimu ya Kikristo, watu wamjue Mungu. Mungu akubariki sana.